Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Okay, kwa majina naitwa Gerard Agustino Kwagilwa, ni mwenyekiti wa University of Dodoma Student Teacher Association, jumuiya ya wanafunzi wanaosomea masomo ya ualimu. Sisi jumuiya yetu huwa tunafanya kazi kwa pamoja sana na Chama cha Walimu Tanzania, na kama walimu ambao tunasomea masomo ya ualimu huwa tuna jukumu la kuhudumia jamii. Mwalimu siku zote ana jukumu la kuhudumia jamii. Sasa tukiwa kama chama cha wanafunzi wanaosomea masomo ya walimu, tuliona ni vema katika hii sehemu yetu ya kuhudumia jamii tuje kutembelea kituo cha watoto wenye uoni hafifu hichi cha Buigiri. Kituo hichi tumeona kina matatizo mbalimbali ikiwemo masuala ya vyakula, ila kitu kingine kikubwa sana ambacho tumeguswa nacho ambacho tunaona ni vema hata wadau wetu wengine waweze kukiangalia ni swala la bima za afya kwa watoto. Watoto hao hapa, watoto wengi hawana bima za afya, na kwa historia ya shule tunaona wengi mara nyingi huwa wanapitisha kuomba hisani mbalimbali ili waweze kuwasaidia. Ila kwa kifupi tumshukuru sana Katibu Mkuu Bwana Mwalimu Deus G. Seif kwa jinsi alivyojitoa kuiweza kuisimamia jumuiya hii ili iweze kufikisha mahitaji kwa jamii kama hii hapa tunavyoona. Asante.
Leo hapa leo nyewe mmeleta msaada gani?
Leo tumeleta vyakula, tumeleta vitu mbalimbali kama vyakula na vinywaji kwa watoto pamoja na vitu vingine vinavyowasaidia katika masuala ya kujifunzia na kujifunzia. Sisi kama jumuiya tumejipanga kuongea na CWT ambaye ndio mdau wetu mkubwa ili aweze kuangalia ni jinsi gani anaweza kutatua changamoto hizi za watoto zinazowakabili. Tunaamini chama chetu cha walimu kitaweza kukava baadhi ya mahitaji ambayo yanawagusa watoto. Pia tutaangalia wadau mbalimbali ambao wanatuzunguka. Tunaamini wanatusikia nao watupie jicho katika kituo hichi ili hizi changamoto za watoto wa aina hii ziweze kutatuliwa kiurahisi.
Aya, tuanze.
Kwa majina anaitwa Daniel Eliabi, ni mwanafunzi wa shule ya Buigiri Wasioona na ni kaka mkuu. Nasoma darasa la 4. Changamoto tulizonazo hapa shuleni ni nyingi sana. Moja, hapa shuleni tuna uhaba wa chakula na vifaa mbalimbali vya kujifunzia kwa wanafunzi. Mashine inayotoa maandishi kutoka kwa maandishi ya kawaida kupeleka maandishi ya wasioona inaitwa emboza mashine, hatuna. Tungeomba jamii tusaidie ili tuweze kuipata hiyo mashine, tuweze kujikita sana kielimu. Na shule yetu ina upungufu wa walimu. Tungeomba serikali ituongezee walimu. Pia hata uzio wa shule ni mbovu. Utakuta muda mwingi sana tunatumia kulinda mali zetu sisi wenyewe, baada tuwe na uzio ambao utatusaidia sisi kukaa kwa uhuru shuleni kwetu na tufate mambo ya kusoma. Hata jikoni masufuria tulionayo ni mabovu, tungeomba msaada watutengenezee. Na tunashukuru sana walimu wametuletea msaada wa vyakula. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki pale mlipopunguza awaongezee. Asanteni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel David Loto, ni afisa elimu wa kata ya Buigiri. Nimefurahi sana kwa ujio huu wa wageni kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, kitivo cha elimu, kutembelea kituo chetu. Kituo chetu cha shule ya Buigiri Wasioona kinamilikiwa na kanisa la Anglican, na kwa na serikali nayo imeweka mkono wake hapa. Serikali inatusaidia fedha za chakula na fedha kidogo kwa ajili ya uendeshaji wa shule, na kwa hiyo wanashirikiana serikali na kanisa kwa ajili ya kazi hizi. Lakini pia leo nimefurahi sana kuwaona wanafunzi hawa ambao ni Wanatoka kitivo cha elimu ambao ni walimu wenzetu kutembelea hapa. Kwanza wanatutia moyo. Ukiangalia hali halisi ya kituo chetu kilivyo na wao wanavyokuja kutembelea kituo hiki, kwa kweli wanatufariji, wanawafariji watoto wetu, wanajiona na wenyewe ni watu ambao wanathaminiwa kulingana na makundi ambayo tupo nayo hapa shuleni. Kama unavyofahamu, kituo chetu kina wanafunzi wasioona, vile vile tuna albinism, na vile tuna wanafunzi wenye uoni hafifu na wanafunzi wa kawaida. Kwa hiyo wanapotembelewa wanafarijika sana. Lakini pia tunawashukuru sana kwa misaada ambayo mmetuletea hapa. Kwenu nyinyi mnaweza mkaona ni midogo, lakini kwa Mungu na kwa Mwenyezi Mungu ni mikubwa sana. Itatusaidia sana kwa ajili ya watoto wetu na shule kwa ujumla. Kiujumla niseme Mungu awabariki sana. Awabariki sana na niwakaribishe tena siku nyingine shule ya msingi Buigiri Wasioona. Na mnaweza mkawaambia na marafiki wenzenu wakafika mahali hapa, na si lazima mje kwa makundi, unaweza kaja mtu mmoja mmoja, unaweza kaja wawili, watatu, mkawatembelea watoto wetu. Mungu awabariki sana.
Naitwa Mwalimu Teddy Gilosa, ni mweka hazina wa chama cha UDOSTA ambacho kinafanya kazi chini ya chama cha Walimu Tanzania. Katika chama chetu tuna viongozi. Katika moja wa memba wa viongozi wetu tukaona kwamba kwa sababu sisi ni walimu tunaishi kwenye jamii na kwenye jamii kuna watu wenye mahitaji mbalimbali. Basi tukafikiri ni kwa namna gani kama walimu tunaweza tukarudisha tabasamu kwa watu ambao tumewaacha kwenye jamii zetu, kwa sababu hapa sisi ni Tanzania nzima, tuko Dodoma. Kwa hiyo tukaona ni namna gani tunaweza tukarudi huko nyumbani ili tuende kuwasaidia hao au kuwasalimia hao watu. Hapo ndo tulipopata wazo. Lakini katika kutekeleza hilo wazo tukasema sasa tufanyaje ili tuweze kufika kwa tukarudishe hiyo tabasamu hata kama ni kwa kidogo. Tukapata wadau mbalimbali ambao mdau mkubwa sana ni Chama cha Walimu Tanzania, wametusapoti sana sana sana, tunashukuru, wakiongozwa na katibu mkuu pamoja na kabineti yake. Lakini michango mingine ya ndani ilikuwepo, wanachama kama wanachama walichanga fedha taslim, wengine wakatoa vitu ambavyo vyote kwa pamoja vimeweza kufanikisha shughuli hii ndogo ya leo.
Ya, asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Samuel Sospeter Jonathan. Ya, kwa neema ya Mungu ndiye mwalimu kiongozi ama mwalimu mkuu. Ni mwaka wa 6 sasa. Shule ya msingi Buigiri Wasioona ni shule ambayo kama nilivyozungumza na baadhi ya viongozi inamilikiwa na kanisa Anglikana Dayosisi ya Central Tanganyika, lakini inaendeshwa kwa ushirikiano kati ya hilo kanisa pamoja na serikali. Na kitaaluma nianzie hapo, inafanya vizuri, imekuwa ndani ya 10 bora kwa muda mrefu, lakini pia imekuwa ishika nafasi ya kwanza kitaaluma. Kwa mfano mwaka huu tumekuwa nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya 9 kimkoa kwa upande wa taaluma. Kwa tunafanya vizuri. Sambamba na hayo, pamoja na kwamba tunafanya vizuri, lakini zipo changamoto. Maana tunapofanya vizuri kwenye taaluma tunasema kwamba hayo ni mafanikio. Lakini tukienda kwenye changamoto, ziko changamoto ambazo kimsingi hatuwezi kusema kwamba zinatufanya tushindwe sisi kama walimu na kama watumishi kuendelea kuhudumia hawa watoto. Changamoto ambazo zilizopo hazituzuii sisi kuendelea kufanya kazi yetu. Changamoto ambayo iliyopo mpaka sasa hivi, tukianza kwa upande wa mazingira, changamoto kwa sababu ni shule wanaohudumia watoto ambao wana ulemavu wa kutokuona, wanataka mazingira ambayo ni rafiki kwao, lakini mazingira yetu sio rafiki sana kwa watu wasioona kwa sababu wanatembea. Sasa kwa sababu inawezekana tuko chini ya mlima, njia na barabara ambazo wanatumia watumishi, maana nao na watumishi wasioona pamoja na wanafunzi, si rafiki kwao, mara nyingi zinaharibika sana wakati wa masika. Kwa changamoto ya kwanza ni hizo barabara ambazo zinatumia na wanafunzi wetu pamoja na watumishi ambao si wanafunzi, ambao ni walimu pia. Lakini changamoto nyingine ni pamoja na kama alivyosema mwanafunzi wangu, uzio ni changamoto, kwamba shule yetu haina uzio. Sasa kwa kukosekana kwa uzio, yako mambo mengi yanayotufanya tusiishi kwa amani, kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa wa jamii. Sasa kila mtu anapopita kwenye eneo lako huwezi kujua yupi mwema, yupi mbaya. Kwa hiyo uzio sisi kwetu ni changamoto kubwa inayotufanya tuishi si kwa amani sana, tunaishi kwa mashaka. Lakini changamoto nyingine, sambamba na kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatoa ruzuku kwa ajili ya uendeshaji wa shule, lakini naweza kusema kwamba bajeti Haitoshelezi kwa mahitaji yote. Wanaleta bajeti kwa ajili ya chakula, lakini zipo changamoto, kwa mfano kama matibabu, hatuna fungu la.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.